Bwana, mwaka 2021 ndio unaelekea mwishoni na imebaki siku moja tu kumaliza mwaka huu 2021 na kuingia mwaka mpya kabisa mwaka 2022 katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuna wazi kabisa takwimu zimekuwa ni nyingi sana, takwimu zimekuwa ni nyingi sana za kufunga mwaka huu 2021. Takwimu zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Tuna wazi kabisa wasanii wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania wamekuwa tukiletewa takwimu mbalimbali zikionyesha wazi kabisa kwamba ni nani bora katika mwaka huu 2021 katika mziki huu wa kizazi kipya na mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana kukuza mziki wa Bongo Flava katika nchi yetu hii Tanzania na katika dunia nzima kwa ujumla. Tunakumbuka kwamba mitandao ya kijamii iko mingi kweli kweli, na kuna Spotify, kuna YouTube, kuna Audiomack, kuna Boomplay na mitandao mingine mingi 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 kweli. Lakini katika upande huo Tanzania tunaona wazi kabisa kwamba mtandao wa YouTube ndio umekuwa ni mtandao bora kwelikweli kwa upande wa wasanii na kwa upande mzima wa kusapoti kila kitu ambacho inafanya na wasanii katika jumu hili la mziki wa Bongo Flava. Sasa siku ya leo nitakuletea wasanii 10 ambao wamekuwa ni bora kwelikweli katika upande mzima wa YouTube, na pia tunaona wazi kabisa kwamba wasanii hawa wamekuwa na subscriber wengi ama wafuatiliaji wengi katika mtandao huu wa YouTube, tukizingatia kwamba hizi ni takwimu ambazo zimetoka ndani ya mwaka huu 2021, tukimalizia mwaka mzima huu wa 2021 kabla tujaingia mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa nitakusomea majina 10 ya wasanii wa hapa Afrika na ni wasanii gani hao ambao wameingia katika top 10 ya wasanii bora katika mtandao ule wa YouTube, na wasanii gani ambao wamekuwa na subscriber wengi ama wafuatiliaji wengi katika mtandao huo wa YouTube. Nikuweke wazi tu nikwambie kwamba katika nchi ya Tanzania wasanii ndio wameibuka kidedea katika mtandao ule wa YouTube katika upande huu mzima wa Afrika. Hivyo basi katika upande mzima wa Afrika ama katika bara zima la Afrika wasanii wa Tanzania ndio wamekuwa kidedea. Tuna wazi kabisa kwamba wasanii wa Tanzania akiongozwa na Diamondplatnumz na Harmonize na Rayvanny na Alikiba wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa na subscriber wengi katika mtandao huo wa YouTube katika upande huu wa Afrika katika mwaka mzima huu wa 2021. Sasa nitakusomea mwanzo hadi mwisho, namba 1 hadi namba 10 katika upande huo wa YouTube na subscriber wake nitakutajia hapo katika upande huo wa kulia. Kama unavyoona hapo, wa kwanza kabisa ni mtu mzima na mkurugenzi wa record label ile ya WCB, na husi mwingine bali ni Diamondplatnumz ambaye ameshika namba 1 na ana subscriber 6,030,000 katika mtandao huo YouTube. Bwana, hiyo sio namba ndogo kwa katika upande wa YouTube. Tunaona wazi kabisa kwamba ni namba kubwa kwelikweli katika mtandao huo wa YouTube, na ndiye msanii wa kwanza kuwa na subscriber wengi kwelikweli katika mwaka huu 2021 katika bara zima hili la Afrika. Na pia ni namba 2, tunaona wazi kabisa kwamba imeenda pia kwa mkurugenzi wa record label ile ya NLM, nazungumzia Next Level Music, na usi mwingine bali ni Rayvanny. Ni bwana Rayvanny na subscriber 3,460,000 kamili katika mtandao huo wa YouTube. Inaonyesha wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB wameingia top 1, top 1 na top 2 wameingia wao timu nzima ya WCB. Katika upande mzima wa namba 3 ameshika mkurugenzi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize ama Rajabu Bukari kutoka Mbuga Chitoli pale Mtwara, na amepata subscriber 2,960,000 kamili katika mtandao huo YouTube katika mwaka huu 2021. Namba 4 umeenda kwa upande mzima wa Nigeria ama Afrika Magharibi, na tunawaza kabisa kwamba Davido amekuwa namba 4 na amepata subscriber 2,820,000 katika mtandao huo YouTube. Na pia tunawaza kabisa kwamba namba 5 umeenda kwa upande mzima wa Kongo, inaonyesha wazi kabisa kwamba upande wa Kongo umeshikwa namba 5, na pia vile vile Fally Ipupa ndio ameshika namba 5 na ana subscriber 2,650,000 kamili katika mtandao huo wa YouTube katika mwaka huu 2021. Katika namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 mpaka namba 10 zimeshikwa na Wanigeria katika mtandao wa YouTube. Hivyo basi namba 6 ameshika Mr Flavour ambaye ana takribani viewers, ana subscriber 2,400,000 katika mtandao wa YouTube. Na pia tuna wazi kabisa kwamba namba 7 ameshika CK, naye ana takribani subscriber 2,330,000 katika mtandao wa YouTube. Na pia vile vile namba 8 ameshika mtaalamu mwenyewe Burna Boy. Tuna wazi kabisa kwamba Burna Boy amepata subscriber 2,280,000 katika mtandao wa YouTube katika mwaka mzima huu 2021. Namba 9 ameshika Wizkid ambaye ana takribani subscriber 2,210,000. Huo ni Wizkid ama Wizkidayo. Na namba 10 kabisa ama huu ndio wanafunga top 10, ndio wasanii bora kwelikweli katika mtandao huu wa YouTube katika mwaka huu 2021 katika bara zima hili la Afrika, basi ni Tekno Miles ambaye amepata subscriber 1,930,000. Bwana, tuna wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz amekuwa kinara, anafuata Rayvanny, anafuata Harmonize na wengine wamekuwa wakifuata katika nchi tofauti tofauti na katika lebo tofauti tofauti katika bara hili la Afrika. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Watanzania katika mtandao wa YouTube tuko juu kwelikweli. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz anashika namba 1 katika mtandao wa YouTube kuwa na subscriber wengi kwelikweli kuliko mtu yoyote ama kuliko msanii yoyote katika bara hili la Afrika katika upande huu wa Sub-Sahara country hizi ambazo zinapatikana katika bara hili la Afrika. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa WCB, na pia vilevile tuna wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang, hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize, ameshika namba 3, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Kitanzania ama mziki wa Bongo Flava unazidi kufika mbali na umezidi kupenya katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba wasanii wengi wa Kinigeria hawapendi kutumia mitandao hii ya kijamii, hivyo basi wao kama wao wanatumia mitandao mingine ya kijamii, lakini katika upande mzima huu wa YouTube tuna wazi kabisa kwamba nchi ya Tanzania ndiyo imekuwa kinara katika mwaka huu 2021 katika wasanii hawa wa Kitanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na wazi kabisa kwamba wasanii wa Kitanzania wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vizuri kwelikweli kupushi na kusababisha mziki wa Bongo Flava kufika mbali na kwenda viral kabisa katika dunia hii ya kizazi kipya na dunia hii ya mziki na teknolojia ya hali ya juu. Bwana, nimekuwekea picha hapo uweze kusoma mwenyewe, na pia vile vile nimekuwekea picha ya kulia ya mshindi wa kwanza ama namba 1 katika upande huo wa YouTube, katika upande huo wa kuona subscriber wengi ambaye ni Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa nchi ya Tanzania, na tujipongeze kuwa na wasanii ambao wamekuwa wakitoa kipaumbele kwenye mitandao ya kijamii na wamekuwa wakitumia vizuri mitandao ya kijamii hasa katika kupush kazi zao hizi za kimuziki katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Dondosha comment yako tuone kwamba wewe kwa maoni yako unatoa comment gani kuhusu swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.